Yajayo. Mambo yajayo, tukiangalia kwenye kipengele kile kidogo cha kuomba kinyume na mabaya yanayokuja ghafla, hasa kwenye majira haya mapya. Mambo yajayo. Kipekee tukiangalia kwenye kipengele kidogo kinachozungumza juu ya kuomba kinyume na mabaya ya ghafla, hasa yanayotokea kwenye majira haya mapya. Tuko kwenye msimu mpya, tuko kwenye majira mapya, na kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yameshatokea duniani, lakini pia yanaendelea kutokea hata leo. Hata kwenye nchi yetu ya Tanzania tayari tuna mabadiliko ambayo tumeshaanza kuyaona yanatokea. Moja ya kitu ambacho adui anakiwekeza sana katika ulimwengu wa roho ni kuhakikisha kwamba anatega mambo mabaya yatupate. Na sisi watu wa rohoni, kama ambavyo Yesu alitufundisha kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupasha juu ya habari ya mambo yajayo. Tulisoma jana kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari ule wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hebu tuseme, mambo yajayo atatupasha habari yake. Tuseme tena kwa sauti, mambo yajayo atatupasha habari yake. Kwa hiyo tuko hapa kumwomba Mungu katika Roho Mtakatifu. Ni semina ya kipekee na ni maombi ya namna ya tofauti sana. Haishughuliki sana na mambo yaliyoko sasa, japo Mungu anadili nayo hata yaliyopo sasa, lakini inaangalia zaidi juu ya hatima yako. Mtu anayekupenda kwenye maisha ni yule anayejua kesho yako itakuwaje. Na Mungu anatupenda kwenye maisha, ndio maana anaangalia kesho itakuwaje. Uharibifu wa kesho unatokana na mazingira yako ya sasa au ya leo, lakini maisha yako mazuri ya kesho yanategemeana sana na matengenezo yanayofanyika siku hii ya leo au katika majira haya ya sasa. Haleluya. Yaani nimezungumza kwa muda mrefu sana nikizungumza juu ya mabaya ya ghafla. Nikasema ni mambo ambayo yanatokea kwa mshtuko, kwa jinsi ambavyo wewe hukutegemea au hukutarajia. Lakini pia ni mambo ambayo katika ulimwengu wa mwili unaweza ukaona ni ghafla, lakini katika ulimwengu wa roho haiko ghafla, ilishatengenezwa na kupikwa. Wewe umeyaona kwenye ulimwengu wa mwili yakiwa tayari yameshakuwa tayari yameiva. Sasa kama adui anapika mabaya kwenye ulimwengu wa roho na yanatupata kwa ghafla kwenye ulimwengu wa mwili, basi sisi tuuendee ulimwengu wa roho, tushughulike na yale mabaya yanayopikwa huko kabla hayajaja kwetu katika ulimwengu wa mwili. Wangapi wananielewa ninachokisema? Bwana asifiwe. Ndio kilichotuweka hapa katika wiki hii, kumwomba Mungu kwamba yale mambo yajayo kama ni mema yaje hata leo jioni hii, yaje hata kesho, lakini kama ni mabaya hatutaki kuyaona. Hamtaki, mnataka kuyaona mabaya? Mbona mnaniangalia kama ni mimi peke yangu tu ninayetaka mazuri? Nasema hivi, kama ni mazuri yaje hata leo, lakini mabaya hatutaki kuyaona. Mmenielewa? Ni nani leo anataka kubaki mjane? Nani leo anataka kufiwa na watoto? Nani leo anataka kufukuzwa kazi? Ni nani leo ambaye anatamani, yani nani ambaye anatamani akalazwe ICU awe na hali mbaya? Nani leo ambaye yuko tayari kuambiwa kwamba figo yako moja imefeli? Hakuna mtu anataka kukutana na mambo mabaya. Nani anataka ndoa yake ivunjike leo? Nani anataka? Hakuna mtu anataka. Kama unataka, wewe ni ndugu yake shetani. Biblia inasema Roho Mtakatifu atatupasha habari juu ya mambo yajayo. Yaliyo mazuri pia unahitaji kujua habari zake ili Mungu akusaidie kujiandaa kuyapokea, kwa sababu mambo yanaweza yakawa mazuri lakini wewe hauko tayari kuyapokea. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Sio tu kwamba hauko tayari au hujajiandaa. Uko tayari kupata mazuri lakini huna maandalizi ya kuyabeba mazuri. Kuna watu wanalia usiku na mchana Mungu awape cheo, lakini hawajaandaliwa kwa ajili ya kupata hicho cheo.
Kuna watu usiku na mchana wanatamani Mungu anipe mume, anipe mke, lakini hajajiandaa kuwa mke au kuwa mume. Hakuna kitu kibaya kama kuletewa mambo hata yawe mazuri kiasi gani, alafu huna maandalizi ya kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotupasha habari juu ya mambo yajayo, basi ni vyema kwa sababu tutajiandaa juu ya hayo yajayo. Na kabla sijakuambia, kwa sababu nimekueleza leo tutakuwa tunaanza kuangalia sababu au mlango, nini ambacho huwa kinafungukaga au kinafanya mabaya yanatupata kwa ghafla. Iko milango. Lakini nataka nikuonyeshe mfano wa niliyoyazungumza kwenye kitabu cha Daniel sura ile ya pili, wakati wa mfalme Dario. Danieli sura ile ya pili, ndoto ya Nebukadreza. Ndoto ya Nebukadreza, nataka kusoma kuanzia ule mstari wa 20, sorry. Kitabu cha Daniel sura ya pili mstari ule wa 20 mpaka wa 22. Biblia inasema Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Nataka uone lile neno, hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Mabaya yanayokuja kwa ghafla ni mambo yaliyoko sirini, yamefichwa gizani. Sisi wa nuru, wale wanaokuja asubuhi leo, tumeangalia juu ya ishu ya mlango wa asubuhi na mapema unavyopitisha nuru, mlango wa majira na nyakati. Lakini kuna mambo yaliyoko gizani, mimi na wewe kama nuru tunapaswa kuyaangaza na kuyaona mapema, ili hatari inapokuja uwe ulishajiandaa na uweze pia kuiepuka. Haleluya. Wakati Daniel anatafsiri hiyo ndoto na akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waweze kuomba rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya hiyo siri. Na Danieli na wenzie wakapata kujua hili jambo. Danieli akapata kufahamu juu ya hii ndoto ya Nebukadreza na akajua nini kilichoko rohoni. Pengine nizungumze hivi. Unajua huwa Mungu anatuonyeshaga mapema sana juu ya jambo baya linalokuja mbele yako. Mapema sana. Na ndio maana likishatokea huwa kuna wakati unasema ndio maana, yani unaunganisha dots kwamba ndio maana hivi ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Na njia mojawapo ambayo Mungu huwa anasema na watu ni kwa njia ya ndoto. Sasa nisikilize vizuri, ndoto nalo ni somo pana. Kuna watu ambao wanaota ndoto, wanajua maana yake, lakini hawajui tafsiri yake. Narudia tena, sijakosea. Kuna watu wanaota ndoto, wanajua maana kwamba nilichoota maana yake ni 1 2 3, lakini hajui kwa nini ameota hiyo ndoto kwa maana ya tafsiri halisi. Kuijua ndoto na maana yake ni tofauti na kujua tafsiri kwa maana ya ninatakiwa nifanye nini juu ya hii ndoto. Ndio maana mfalme aliota, lakini alikuwa anaona tu ng'ombe na vitu kama hivyo, lakini alikuwa hajui natakiwa kufanya nini sasa. Lakini mtu mwenye hekima na maarifa anayeitwa Daniel alipojua na alipoenda kuomba, hakutafsiri tu ndoto, alikimbilia kuomba. Alielezwa ile ndoto na akaomba kwanza, akajua mfalme anachotakiwa kufanya. Tunachoangalia hapa sio nimeota nini, lakini nilichokiota natakiwa kufanya nini. That is very important. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Unaweza ukaota ndoto ambayo inaashiria kitu kibaya, na kitu kibaya kikakupata ukaishia tu kusema ndio maana niliota. Kwa hakukuwa na faida ya wewe kuonyeshwa hilo jambo mapema kama ulikuwa huna namna ya kuliondoa mbele yako lisitokee. Maombi haya yanakusaidia kwa sababu umeomba na umeingiza maombi kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama kuna ndoto umeiota, whether unaijua au huijui, Mungu anaipangua. Anapangua hilo jambo kwa sababu umeomba.
Kumbuka tulikotoka, nilisoma jana kile kitabu cha Luka. Yesu anawaambia kwa kuwa hamkutambua majira ya kujiliwa kwenu. Mmenielewa ninachokisema? Maombi wapendwa, na Mungu anapokupa nafasi ya kuomba, wewe omba tu, ni akiba kubwa sana kwenye maisha yako. Hivi tunavyoomba hapa kila siku. Jana nimekuja hapa nikamwambia okay, kila mtu hebu aombe, hebu endelea kuomba tu, zama rohoni. Tukashusha wingu hapa tukamwabudu Mungu, watu wakaanza kuomba, wengine wakanena kwa lugha, wakazama rohoni. Mimi nakuambia hicho kitu kinabaki kwenye ulimwengu wa roho. Ninachokitafuta hapa mimi tangu tunaanza ibada hii mpaka tutakapofika mwisho, natafuta kila mmoja wetu hapa aingie kwenye ulimwengu wa roho, aweke kitu kwenye ulimwengu wa roho. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Usipoweka kwa njia ya wimbo, kwa maana ya ibada ya nyimbo, utaweka kwa njia ya maneno ya maombi yako unayoomba. Nachotafuta hapa, uweke kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka pointi yangu ya msingi jana niliyosema kwamba mabaya yanayompata mtu unayeyaona leo yalikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita vyako wewe sio juu ya haya yaliyotokea sasa, wala usisubiri yaje baadaye, ila vita yako wewe ni kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hujui nini kinachoendelea. Kwa hiyo ninachokitafuta wiki hii mimi, kila siku watu waingie rohoni, waweke kitu pale rohoni. Yaani kwa lugha nyingine kuongeza kuni na moto kwenye ulimwengu wa roho, kupiga mambo mabaya yaliyoko kule rohoni, kwa sababu hatuwezi kuyazuia kwamba mabaya yatoka, ondoka. Lazima tuingie rohoni. Wangapi wananielewa ninachokisema hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana nikakwambia nitakuonyesha baadhi ya mambo ambayo ni sababu why, kwa nini mabaya yanatupata tena kwa ghafla. Andika, kwa nini mabaya yanatupata tena kwa ghafla? Why? Ili tujue mlango wa kutokea. Kwa nini? Kwa nini mabaya yanatupata tena kwa ghafla? Mungu amenipa leo sababu kama 7, lakini zitafika 8 mpaka tukiendelea huko mbele. Ila leo nataka kuzungumza sababu moja tu. Sawa eh? Sababu ya kwanza ambayo nilisema kwa haraka haraka jana, kama ulinisikiliza, ni kuchanganya miungu. Andika tu, kuchanganya miungu, ibada, kuchanganya miungu, kuchanganya ibada, kuchanganya imani, kuchanganya miungu. Ndani ya miungu kuna ibada, kuna imani, kuna namna ya sadaka, lakini sadaka ni kitu ambacho nitakizungumza peke yake. Lakini hapa nataka kuzungumza juu ya kuchanganya miungu, kuchanganya imani. Kwa lugha ya kileo pia ni kile Yesu alichokisema. Kama mnakumbuka nyinyi ambao mlikuwepo ibada ya Kiluteri jana, lile neno la tulilosoma nalozungumza juu ya zijaribuni kila roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kama mnakumbuka. Na nachokizungumza hapa ni nini? Naomba Roho Mtakatifu anisaidie sana. Lakini kuna kitu muhimu unahitaji kukielewa hapa juu ya kuchanganya nini miungu. Tumeshazungumza sana mambo ya miungu huko nyuma, na najua watu wengi sana wamefundishwa mambo ya miungu ya mababu zako, mambo ya misingi iliyoharibika, umejifunza juu ya madhabahu za kuzimu. Lakini mimi nataka nikuonyeshe kwamba katika ulimwengu tunaoishi na Ukristo wetu huu, kuna namna ambavyo tunachanganya miungu, whether tunajua au hatujui. Na uhakika kwa 90% wengi hatujui kama hapa nachanganya miungu. Kuchanganya miungu maana yake, kuchanganya miungu maana yake kuchanganya imani na tegemeo. Kuchanganya miungu maana yake kuchanganya imani na tegemeo. Haleluya. Wote tunakumbuka, kwa wale ambao mmesoma Kipaimara, mtakumbuka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 3. Kama ulisoma hiyo habari utagundua Mungu ameonya mambo, na nafikiri ndio amri ya kwanza, si ndio eh? Kutoka 20 mstari ule wa 3 nasema hivi, usiwe na miungu mingine ila Hebu turudie wote. 1 2 3 twende. Usiwe na miungu mingine ila Mungu. Ndiye anayesema hivi. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 13. Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: lakini mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine, basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Umeliona hilo neno? Kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Kwa lugha ya somo letu hapa, maana yake ukikata pumzi ukawa ICU, unapumua na mashine, kwa sababu ndani yako na kwenye maisha yako kuna chembe chembe za kuchagua miungu mingine, siwezi kuja kukuokoa. Wataomba, lakini mwisho wa siku utakufa. Nanielewa ninachokisema? Ajali ikitokea kwa sababu umechanganya miungu mingine, gari itapinduka, itaenda, utakufa tu, au kama ulemavu utaupata. Kwa sababu gani? Mungu akikuangalia ndani yako kuna mchanganyo wa imani na tumaini. Umewahi kusikia mtu amejikwaa Mkristo kabisa, afu anasema yala? Wangapi wamewahi kusikia? Okay. Mama yangu. Unajua kile ambacho huwa kinatoka kwenye kinywa chako kwa haraka, yani ile haraka ndio kilichojaa ndani yako. Kwa lugha nyingine ndio tumaini lako. Kwa lugha nyingine ndicho unachotegemea kikusaidie. Sijui kama mnanielewa ninachokisema hapo. Wangapi wananielewa ninachokisema hapo? Bwana asifiwe. Lakini unakuja kanisani. Sasa kuna namna nyingi nitakuonyesha tu, kwa sababu swali kubwa hapo, mtumishi, nachanganyaje miungu? Mbona unatuvuruga vuruga hapa? Pointi yangu ya msingi, kuna mabaya yanakuja, lakini kwa ajili ya michanganyo tulionayo tunashindwa kuokolewa. Maana Mungu ajui akusaidie sasa, ajui kwamba ukishapona kwenye hiyo shida ulionayo utamsifia daktari au utamsifia Mungu. Yaani ajui nani atapokea utukufu baada ya wewe kupona kwenye shida ulionayo, kwa sababu anaiona imani yako. Mmenielewa ninachokisema hapo? Bwana asifiwe. Pengine nianze kwa kuangalia hicho kipengele cha kuchanganya miungu hao kwa jinsi gani? Maana hapa wengi sana najua mnaniangalia vibaya, lakini nataka nikuonyeshe how. Mtumishi, unasema tunachanganyaje miungu wakati sisi Mungu wetu ni mmoja, ni Yesu. Tunakuja kanisani, tunaabudu, tunamwamini yeye, tunaomba, ndio. Lakini kuna yafuatayo hapa ambayo kama sio moja au mawili, pengine yote yatakuwa yanakuhusu, na ni ishara ya kwamba wewe unamtumikia Mungu na kumwomba Mungu kwa mdomo wako, lakini bado kuna tatizo, kuna shoti mahali. Naelewana watu wa Mungu? How? Natoa tu mfano, mifano kadhaa. Mfano wa kwanza, sawa eh? Mpaka leo we huoni shida kunywa pombe kwa mfano, sawa eh? Mmenisikia ninachokisema? Mpaka leo huoni shida kunywa pombe, wala huoni shida kumnunulia baba yako kijijini kule mbege na pombe, si pombe gani ya huko kwenu mlioko kanda ya Ziwa. Hauoni shida kuwanunulia watu kilevi mpaka leo. Inawezekana wewe hunywi, lakini hauna shida pesa zako zikitumika kununulia wengine kilevi. Na wako watu mpaka leo anasema, mtumishi, hii ni sherehe tu bwana mtumishi, hii ni harusi tu mtumishi, watu wafurahi, waenjoy. Ila mpaka leo bado kuna watu mko kwenye sherehe na mnashiriki na mnanunua kabisa vilevi na vinakuwepo kwenye sherehe. Hiyo ni alama moja kwamba, kwa sababu pombe Mungu alipotaka tuiache, pombe ni asili ya miungu na pombe ni sadaka kwenye miungu. Mmenielewa ninachokisema? Mpaka leo bado wako watu ambao hawaoni shida. Hawaoni shida kabisa. Ah, jamani, Jamani, hebu tumnunulie tu mzee wangu akafurahi. Haoni kwamba ni shida, ila yeye inawezekana hajui, ila haoni shida. Yapo wako ziko sura ambazo bado mnakunywa. Hata tukisogeleana karibu hapa, tukiangaliana usoni tunajuana. Tupungiane. Mbona mikono imepungua sasa? Tupungiane mkono wapendwa jamani. Bwana asifiwe. Najaribu kukuonyesha unakuja kanisani, sawa eh? Sawa kabisa, unakuja kanisani, lakini kuna vitu bado hujaviacha. Kimojawapo bado hujaacha uzinzi mpaka leo. Haujui kuzini ni sawa na kutumikia miungu mingine. Kumtumikia miungu mingine, zinaa ni sehemu ya kumtumikia miungu mingine. Umenielewa si ninachokisema? Hem, tupungiane tena. Tushushe. Kutakuwa na discussion nyingi sana hapo. Yaani kama mmekaa mnajuana, mtakuwa mnaambiana ambiana. Yaani kuna vitu fulani vinakuja kuja yani. Lakini najaribu kukuonyesha kwamba haya mambo nimetaja mpaka leo huoni shida kunywa pombe, wala kununulia baba, wala kununulia ndugu, wala kununulia rafiki, wala kufanya sherehe ya pombe. Huoni shida. Huo ni mfano. Huoni shida kuzini, huoni shida kuiba, kwa sababu hizi ni sheria ambazo Mungu aliziweka, kwa sababu tunapozifanya tunajitenga na yeye. Si kama mnanielewa ninachokisema? Tunajitenga na yeye kabisa katika ulimwengu wa roho. Hapa shida ninayo kweli kweli. Lakini kingine, mpaka leo bado unashiriki sherehe za kimila isivyo sawa sawa. Mila na desturi na tamaduni lazima zidumishwe, lakini zipo kwa staili ya kutufanya tuendelee kuwa na uniqueness yetu, yani tuendelee kuwa sisi, yani mimi fulani niendelee kuwa mimi. Ni mila na desturi zetu kama Watanzania na kama Waafrika, tuna mila na desturi zetu. Lakini kuna mila na desturi ambazo unaona kabisa hii ni kinyume cha Mungu wangu anavyotaka. Kwani ukusoma? Kwa nini Biblia ilitununua watu wa kila kabila na kila lugha? Kwa nini damu ya Yesu ilitununua? Maana yake tutoke katika mambo yaliyoko kwenye hizo mila na kila kabila na kila lugha ambayo hayampendezi Mungu wa kweli. Ndio maana Yesu akatununua. Sawa sawa na Ufunuo 5:9-10. Akatununua watu wa kila kabila na wa kila nini? Lugha. Akatufanya kuwa wafalme, akatufanya kuwa wafalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nasi tunamiliki juu ya nchi. Ndivyo Biblia inavyosema. Mpaka leo huoni shida, hauendi kwenu, lakini bado indirectly unatumaga hela zikashiriki, zikafanye shughuli za miungu mingine. Ya tatu, mpaka leo bado imani yako ina mashaka. Mpaka leo bado unaamini dawa za kienyeji kutoka kwenu. Jamani, sizungumzii kupiga nyungu, sizungumzii miti ya kienyeji kwa maana ya natural herbs. Nazungumzia imani yako. Hapa tunachotetea ni nini? Ni imani. Na nilichokuambia mimi, kutumikia miungu mingine maana yake kubadilisha imani yako. Mpaka leo unaamini kwamba kuna mti fulani mama akinitumia kutoka Bukoba mimba haitaharibika. Tupungiane. Mpaka leo unaamini mtoto akiharisha kuna unga fulani nikiletewa huu nikimlambisha atapona. Bado mpaka leo kuna vivo viimani na mengine yanayofanana na hayo. Yaani nazungumzia juu ya jinsi ambavyo kuna vitu unaviamini katika kukuponya na kukusaidia ambavyo unajua kabisa hivi sio vya kimungu. Na Mungu ana hasira sana juu ya hilo jambo. Ila tunafanyaga tu kama kawaida, yani tunaona ni sawa tu kwamba ni mazingira yetu ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya uvivu wa kutomtafuta Mungu, tunatafutaga shortcut ya kupona. Nasema nikipata tu nitapona kwa haraka.
Bwana asifiwe. Tunaenda sawa mpaka hapo. Muulize jirani yako, kwenye hayo matatu bado tu hujapatwa. Mwangalie usoni, mwambie kwenye hayo matatu bado tu ona linalokuhusu moja wapo. Mwangalie usoni kabisa, muulize bado tu. La nne takuwa la ngapi? Mpaka leo mpaka leo bado kuna tabia unajisifia kwa sababu wewe ni wa kabila fulani. Sisi kwetu wajeuri hutujui. Unatujua hutujui? Kuna ujinga fulani mpaka leo bado unajisifia nao. Ukifanya jambo, yani kwa lugha nyingine, mpaka leo bado unaishi kimila, sio Kikristo. Nasema sisi wa Haya, sisi wa Chaga, sisi wa Sambaa, sisi wa Pare, sisi. Kwa nini usemi sisi wa Kristo? Kwa nini unasemaga sisi wa Haya? Hatufanyagi hivyo. Kwa nini usemi sisi wa Kristo, kwa imani yetu ya Kikristo huwa hatufanyi hivi? Kama wenzetu wa imani nyingine ambao wanasema sisi hatufanyi hivi, mtume wetu ametukataza kufanya hivi. Kwa nini wewe usemagi Yesu wetu ametukataza kufanya hivi? Ila unasema sisi kwa kweli, kwa desturi yetu sisi kama Wasukuma huwa hatufanyagi hivi. Kwa hiyo unaongozwa na mila badala ya kuongozwa na Kristo ambaye anapaswa kuwa kiongozi wako. Na jinsi ambavyo unaenda, jinsi ambavyo unatukuza na kutaja tabia zako mbaya kutokana na kabila yako, ndivyo unavyojiunganisha na miungu ya kwenu bila kujua. Kanisa, Bwana asifiwe. Najua mchungaji hapa naanza kuona watu ambao kesho wanaweza wasije kwenye semina Mpaka leo bado kuna staili ambayo unajisifiaga tu. Na niwaambie kabisa kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla, kama kuna kitu ambacho kinaweza kikakurudisha nyuma kwa haraka ni maisha hayo ya kikabila na kimila. Imani yako wewe, kabila lako ni Yesu, mengine yanafuataga baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mnapotaka kufanya mambo kifamilia, angalieni Biblia inasemaje kwanza kabla kabila letu linasemaje kwanza. Mpaka leo kuna style mnazifanya nyinyi kwenye kuoana, kwenye kuoa na kuolewa mtu, bado mpaka leo. Kwa nini hamwendi kutafuta kwenye Biblia hivi mtu akioa anatakiwa afanyeje? Kwa nini mnaenda kutafuta kwetu sisi? Huwezi kuoa bila kuleta debe moja la mbege. Huwezi kuoa kwetu mpaka ulete ng'ombe 10, mpaka ulete sijui nani. Mimi nimeoa kule Machame, na siku nilioenda kwenye uchumba nikaambiwa kwamba lazima ulete kreti la bia wazee wanywe pale, na nikakataa. Wale wazee wakasema huyu kijana anaonekana anadharau sana, sijui kama atamweza binti yetu. Haiwezekani kijana mdogo huyu anatuletea mambo kama haya, sisi hatujazoea hii mambo. Wakawa wanamwambia mshenga wangu ndo anakuja kunieleza, haiwezekani atukatalie vitu vyetu, haya ni mambo yetu, lazima tufanye. Ashukuriwe Mungu, kulikuwa na Mchaga mmoja mchungaji aliyeokoka akasema, wazee, mtu haolewi kimila, mtu anaolewa Kikristo. Kama ni swala la kimila, basi kuna ndoa za kimila na watu wanafunga kimila, ziishie huko. Lakini napokuja kwenye swala la madhabahuni, tuna disconnect uhusiano uliopo kati ya sisi na mila zetu na makabila yetu. Wote tunajiunganisha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimesema hivyo mnielewe vizuri. Na wewe una kabila lako na unajua matatizo ya kwenu. Kuna watu wameshindwa kuoa kwa ajili ya idadi ya ng'ombe wanazotakiwa kupeleka.
Kuna vijana wako kule Dodoma wanakaa muda mrefu sana, wanaishi pamoja na nyinyi mtaoana lini? Mtumishi, hizo ng'ombe ninazotakiwa kupeleka sina hiyo hela. Na hapa huyu binti nimeshamzalisha mtoto wa pili, natakiwa kulipa na faini. Angalia watu ambao wanakoseshwa mbingu kwa ajili ya mambo ya kimila. Mmenielewa watu wa Mungu? Mimi nazungumza kwa upendo mwingi, kwa sababu matatizo tunayoyaona leo kwa watoto tuliowazaa na vijana tulionao, asilimia kubwa yaliingia kiutaratibu tuliokuwa nao kwenye mahusiano ya mwanzoni kati ya baba na mama. Tukaamua kuchagua miungu kwenye kuingia kwenye ndoa kabla ya kumchagua Mungu kwenye kuingia kwenye ndoa. Tulichaguaje miungu? Tulifuata taratibu za kikabila na kimila kabla ya kufuata taratibu za kimungu na kikanisa. Bwana asifiwe. Na matokeo yake, kwa sababu tumekataa, angalia tunavyopigika leo. Utaelewa tu. Sasa inapofika mahali, ngoja niunganishe sasa somo hapa. Inapofika mahali kwenye ndoa, kwenye staili ya maisha, tayari umeunganisha haya mambo, maana yake kuna kebo, kuna waya, kama ni umeme, kuna waya ambazo zimekuunganisha na miungu mingine tayari. Ikifika mabaya yanakuja kwako ghafla, ile kebo inayoleta umeme ndio inafanya kazi, kwa sababu uliichagua mwanzoni kuja kukuteketeza. Sasa tukaenda watumishi tukakuombea kweli, uko kwenye hali ngumu ICU, unapumua na mashine na oxygen, tunaomba kweli, lakini miungu inasema alituchaguaga sisi siku nyingi, japo mlikuwa mnamuona yuko kanisani. Mnanielewa watu wa Mungu? Eh? Lakini pia kuna vistaili fulani vya maisha haya ya kawaida ambayo tunaishi leo, vistaili vya huku mjini tu, wala sio mambo ya huko kijijini na wapi, vistaili tu vya huku mjini. Siku hizi kuna vigroups fulani tumetengenezaga magrupu yetu, tuna watu ambao tunashirikiana katika mema na mabaya, sawa. Tuna sakosi zetu, sakosi ipo, ni kitu, ni mfumo unajulikana, lakini tuna vyama vyetu ambavyo tunachangishana hela mule na nini sawa, vizuri kabisa. Lakini hivyo visikuondoe kwenye imani na Mungu wako. Kule Dar es Salaam siku moja niliwahi kuomba na dada mmoja ambaye alipata kansa ya ziwa. Na alipopata kansa ya ziwa, tulikuwa tunaomba naye, anaenda hospitalini, anamwambia bwana, kwa stage hii kwa kweli hapa inabidi ziwa likatwe. Ziwa likakatwa, ikahamia upande wa pili. Hali yake ilikuwa mbaya kweli kwenye huo ugonjwa. Sasa siku moja ameletwa kanisani pale, amevaa ziwa limeoza kweli kweli, amevalishwa makanga linavuja, ameletwa asubuhi, nimemaliza morning glory pale, nikamwambia mtumishi, kuna mgonjwa yuko pale. Nikatoka madhabahuni pale, nikashuka nikaenda kumuona. Nikamwangalia usoni hivi, akawa kama mtu anayejificha, aongei. Nikajua sio huyu, kwa sababu mgonjwa yoyote akiambiwa mtumishi anakuwaga na tumaini. Kwa hata kuangalia atatamani kupata msaada wa haraka. Lakini huyu nilipomtazama usoni, yeye alikuwa anajificha. Nikasema kuna miungu hapa. Nilipoomba naye, ni binti ambaye ni mtoto, ni binti wa mjini, sio mtu hata ambaye anaendaga huko kwao kwenye mambo ya miungu wala hamna. Lakini niliposhangaa yale manguvu ya giza yalisema, anasema huyu anaendaga Mlimani City kwenye barbecue ya nyama choma na bia, wanafanya madhabahu na kujenga na kufanya sherehe zile zile ambazo wazee walikuwa wanafanya kule, ila wao wanafanyaga mjini. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Manguvu ya giza yanapiga kelele, huyo anaendaga, muulize safari zake kila mwezi wanakuaga na shughuli na kundi lao, wanaendaga kule Mlimani City, wananunua mapombe, wanachoma nyama, wanasema kitu kile kile kilifungua mlango wa miungu mingine kuwa na nafasi kwake. Yeye aliona ni starehe na kujirusha weekend.
Nikataka kujua kwenye ulimwengu wa roho maana yake nini. Nikataka kujua, nikahoji sana pale kutaka kujua. Na wakanieleza kwani wazee walikuwa wanafanyaje? Wazee walikuwa wanaweka pombe, wazee walikuwa wanachinja mbuzi, wanakula. Na hawa nao wanaweka pombe, wanachinja. Tofauti yake huyu hajafunga safari kwenda kijijini, lakini amefanyia hapa hapa mjini. Ni kitu kile kile. Nikagundua aya, unaweza ukasema mimi sijawahi kushiriki, kumbe unashiriki kila siku. Mwangalie jirani yako usoni. Kwa masikitiko makubwa tulimwombea yule dada, tulichofanikiwa tulimuongoza sala ya toba, kwa hiyo ameenda mbinguni, tunafarijiana, ila hakupona. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Yaani msaada wa yale maombi ulikuwa ni kumuongoza sala ya toba, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, aende mbinguni, lakini hakuweza kupona. Kwa sababu mabaya yanapokuja, wapendwa, kama hukuacha hizi tabia na haya mambo ninayokuambia leo, siku ya kikukuta ya kukukuta pale ndio yanapata uhalali. Tukiomba sana, tukikuwezesha sana, tutakusaidia safari yako ya mwisho ya kwenda mbinguni, lakini sio kupona. Sio kwamba Yesu hawezi kupona, lakini Biblia inasema anawapenda wampendao. Sio kama mnanielewa anachokisema. Anasema watu hao wamekataa maarifa, na kwa sababu wamenikataa mimi, basi waendelee tu na maisha yao na kuzifuata njia zao. Kwa hiyo mabaya yanapotokea ghafla kwenye maisha yako, kipimo cha kwanza ni nafasi yako kwenye miungu na Mungu aliye hai. Wa kukutetea ni Mungu huyu katika Kristo Yesu. Miungu muda huo itakuwa inakucheka tu kwamba huyu naye anakufa katika umri huu kama walivyokufa ndugu zake. Hapo anaelewa anachokisema hapo. Tuomba na mtoto mwingine ameenda shule, kila akienda shule anaanguka, kila akienda shule anaanguka, kila akienda shule anaanguka. Kumbe baba ni desturi yake tu ya kawaida, anatuma mtoto pombe, analeta, anamwambia wewe mwanaume bwana, utakuja kunywa, hebu piga kidogo glass kidogo. Nikajaribu kuomba ombi la Mungu, umesema watoto wasiuawe kwa ajili ya uovu wa baba zao. Akasema sawa, lakini baba yake amechagua yeye. Na Mungu anapomweka mtoto kwa mzazi, amempa mamlaka na nguvu kubwa sana mzazi. Ndio maana Biblia ikatuasa waheshimu baba yako na mama yako. Kwa mzazi anaweza akaamua wapi mtoto wake atampeleka kiroho. Na nikasikia ndani ya moyo wangu, muulize, mafriji yamejaa pombe kwa ajili ya rafiki zake na yeye, na wanaishi maisha. Jamani, sijui kwa nini nazungumza hiki kitu sana. Kuna mtu Mungu anasema na wewe. Kama unanisikiliza, sijui ni hapa, sijui ni kwenye mtandao, kuna mtu wa Mungu anasema na wewe kwamba achana na hiyo habari. Umeshasikia sana, lakini sasa unaelezwa katika majira haya ni kitu kigumu. Na nachoweza kusema kwako, mambo yote ambayo yanakuunganisha na mila potofu na imani isiyo ya kimungu, acha. Ngoja ndugu zako wakukatae na kukukatalia, lakini Mungu akukubali na kukubalia. Huwezi kuipata laana ya baba yako kwa sababu ulikataa kumnunulia bia na pombe. Huwezi kuipata hiyo laana. Biblia imeandika laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Huwezi wapendwa kupata laana ya kwenu eti kwa sababu umekataa kwenda kwenye matambiko. Huwezi kupata hiyo laana kabisa. Mimi nilipokataa sherehe ya pombe miaka 11 iliyopita ndoa yangu, rafiki zangu walikuwa wana hela kweli ofisini nilikokuwa nafanya kazi, na wakasema, bwana sisi bwana, kama wewe utoi bajeti ya pombe sisi wenyewe. Nikamwambia sitaki mchango wenu, mnakuja mjaja, mimi nimeoa, ndio cha maana. Kama mnanielewa ninachokisema. Walinichukia, hawajaja kwenye sherehe yangu, na wakawa wanaposti wanasema, yani kati ya sherehe zote mbaya, yani ya Emmanuel ndio sherehe mbovu hatujapata kuona. Nikamwambia sawa, ila mpaka leo waliofunga ndoa miaka ile wengi walishaachana, mpaka leo mimi niko na mke wangu. Kuna vitu wapendwa, kubali kugombana na jamii, kubali kugombana na familia yako, upatane na Mungu. Nawaambia kabisa hivi leo watu wa Mungu, acheni kabisa mambo ya mila na desturi mbaya, zitawapeleka kubaya. Ndizo zinazofungua mlango wa mabaya. Watu wengi wanafia hapo. Hezekia mfalme Kama muda ule alipokutana, jana nilimaliza na hiyo habari, kama muda ule alipokutana na Isaya nabii akaja kumweleza juu ya kufa kwake, kama Hezekia alikuwa anatumikia miungu mingine, maombi yake ya kumkumbusha Mungu yasingekubalika. Angekufa mfalme na nchi ingebaki haina rais, haina mfalme, kwa sababu ya miungu. Wangapi wananielewa ninachokisema hapa? Mmenielewa watu wa Mungu? Tafadhali sana. Kwa hiyo nimezungumza juu ya taratibu za kuoa na kuolewa, ni vitu tunavifanya. Nimezungumza juu ya staili za kuzika na kuzikana na kurithishana vitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kazi na biashara yako, kazi na biashara yako vikiwa na nafasi kubwa kuliko nafasi ya Mungu wako, navyo vinageuka kuwa miungu. Sio kama mnanielewa. Kuna mtu anasema saa hizi niende kwenye semina na wakati ndio muda wa wateja. Kanisa, Bwana asifiwe. Andika hiyo pointi ya msingi sana. Kazi, biashara na watu vikiwa na nafasi kubwa kwako kiasi cha kukuzuia muda na Mungu wako, hauna tofauti na kutumikia miungu mingine. Kazi, biashara na watu, kama Mungu alivyosema, amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Kazi, biashara, watu vikiwa na nafasi kubwa kwako kiasi cha kukuzuia muda na Mungu wako, havina tofauti na kutumikia miungu mingine. Hivi unajua siku kama ya jana kuna watu hawakuja semina jioni kwa sababu kuna wageni wamekuja nyumbani. Unaelewa hiyo? Na atakwambia kabisa, mtumishi, nilikuwa na wageni nyumbani. Kwa hiyo wageni wanakuzuia kuja kanisani. Sio kama unaelewa ninachokisema. Kuna watu ambao kwa sababu ya rafiki yake, rafiki yangu atanielewaje? Pasipo kujua utakuwa umeitumikia miungu mingine, mpendwa. Sasa nini kinatokea kwako? Hayo nimejaribu kuzungumza tu baadhi ya mambo kwenye hiyo pointi ya kwanza ya kuchanganya miungu, ya kuchanganya miungu. Hivi ngoja niongee na hii pointi nyingine, nafikiri nilizungumza hapa hata nilipokuwa pale Pasiansi mwaka jana, niliwaambia hivi, niliwauliza, I say, mbona mimi mnakuja kwenye semina late hivi? Mnakuja kwenye semina saa 1 jioni. Kwa nini mnafanya muda yani saa 1 jioni? Mzee mmoja akaniambia, mtumishi, unajua bwana, tunaheshimu mambo ya watu. Watu wamalize shughuli zao kwanza ndio waje kanisani. Nikasema kweli, watu wamalize shughuli zao ndio waje kanisani. Kwa nini watu wasiache shughuli zao waje kanisani? Mnanielewa watu wa Mungu? Hebu tunyosheane kama tuko pamoja hapa. Bwana asifiwe. Yaani wewe unaonaje? Yaani unaona ugumu gani wa kuacha vya kwako uende kwa Mungu anayevishikilia vya kwako? Kwa nini useme ngoja nimalize mambo yangu kwanza ndio niende kanisani? Yaani Mungu anakuwa ni wa ziada. Hauna tofauti na kuitumikia miungu mingine na kumwacha Mungu. Unapoona tu kwamba unataka kufanya ya kwako kwanza na ya Mungu baadaye, au ya Mungu baada. Yaani nikishakuwa nimeshamaliza shughuli zangu zote nipitie kanisani. I say hauji kumwabudu Mungu, umekuja kupitia tu kanisani. God deserve the best, the first and the best. And God must be your priority. Mungu anatakiwa kuwa chaguo lako la kwanza. Kama huo unasemaga siku nyingine nadanganya leo na mambo yangu fulani, nadanganya naumwa, naenda kuchukua na ED kazini ili nifanye shughuli zangu, au nadanganya mtoto anaumwa, basi siku nyingine pia danganya uje kanisani. Tupungiane. Kama unaachaga vitu vingine kwa ajili ya Yaani unaacha kazi kwa ajili ya Mungu, unafunga duka au biashara kwa ajili ya vitu vyako vingine. Basi siku moja funga kwa ajili ya Mungu. Mungu lazima awe priority wapendwa. Mungu lazima awe chaguo lako la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kinachotupiga mabaya mengi yanatupata kwa sababu Mungu anakosa nafasi kwa sehemu kubwa kwenye maisha yetu. Mungu anakuwa ni chaguo la mwishoni mwishoni. Yaani umetumia nguvu asubuhi hujaja kuomba, sawa eh? Mchana kutwa umeendelea na shughuli zako, umemaliza nguvu zako zote, Mungu ndio anakuja kupata kaka nguvu ka dakika za mwisho mwisho jioni. Yaani ndio unakuja kumpa ka nguvu ka mwisho mwisho wakati unaenda kulala, ndio unampa Mungu nguvu yako. Kweli hujatumikia tu miungu mingine wewe. Mungu akikuangalia anakushangaa sana. Kwa tunapozungumza juu ya kuchanganya miungu, ndio maana yake hiyo. Sio tu walichokifanya mababu zako, nazungumza ulichokifanya wewe. Sasa hivi tunageuza mpira, sisi tunasemaga walivyofanya wazee, sijui nini. Sasa ulichofanya wewe sasa hivi, mwambie jirani yako tunakuzungumzia wewe, ulichokifanya wewe. Yaani haya ni uliyoyafanya wewe, yaani wewe ndio umechagua mwenyewe. Hiyo ndio scenario ya kutumikia miungu mingine wapendwa. Kwa hiyo kanisani unakuja, tunakuona kanisani, sadaka unatoa, pengine ni kiongozi, ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wa kikundi, ni nani, sawa, unakuwepo kanisani na una madai yako kwamba mimi nakwenda kanisani wala sikosi kabisa, lakini ndani yako Yesu alisema watu hao wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Uko hapa lakini moyoni kuna business nyingi ziko nyingine kabisa sio za Mungu. Hapa wapendwa, umechanganya miungu mingine. Mabaya yakija tunalia jamani na kusema jamani, yule mama alikuwa mtu wa kanisani jamani, imekuwaje amekufa yule mama jamani, yule baba jamani, tulikuwa tumkosi jamani hapa kanisa, imekuwaje amekufa? Nyie mlikuwa mnamuona kwenye macho, lakini kwenye ulimwengu wa roho mwenzenu vita hakuipiga. Kanisa, Bwana asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Si mnaona kuna watu wanakufa kanisani tunasikitika eh? Nasema jamani, mama fulani, yule mama hakosi jamani, Mungu akumbuke tu jamani, jamani, rest in peace. Hakunaga rest in peace kwa taarifa yako. Kiroho hakuna ku rest in peace. You rest where you have chosen to rest. Yaani kiroho hata sisi tuombe maombi mwaka mzima ili wewe urestishwe in peace. Kama ulichagua kurest in kama ulichagua kurest in shadow au to rest in darkness, utaresti huko huko kwenye darkness. Swala la kuchagua utaresti wapi baada ya maisha haya inategemeana na unavyoishi sasa hivi ukiwa hai, ukiwa mzima. Yaani saa hizi ndio una uchaguzi wa kwenda kuresti wapi. Usisubiri tuandike pale. Mimi hata siku moja siwezi kuandikaga eti mtu amekufa RIP. Mimi nitaandika tu matendo yake yatafuatana naye kibibilia. Kibibilia ndivyo ilivyoandika, si ndio eh? Matendo yake yatafuatana naye. Wala mimi usiseme kwamba namhukumu mtu, kwa sababu siri ya uhusiano wa Mungu wa mtu na Mungu wake si yeye mwenyewe. Kwa nini nimchagulie kurest in peace wakati yeye hajachagua kurest in peace? Tupungiane. Shauri yako. Tunakutia moyo tu, apumzike kwa amani, tunakutia moyo tu, lakini kimsingi wapendwa, nazungumza juu ya miungu. Uchaguzi wa miungu, priorities. Wewe unampa nani nafasi kwenye haya maisha? Kipi kinakuaga na nafasi kubwa sana kwako? Tumesoma hapa kabisa, Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli msitumikie miungu mingine, hakuwa na maana tu kwamba wataenda kuloga na kwenda kwenye miungu na matambiko. Alikuwa na maana ya mioyo yao. Kama ukipataga mshahara, priority yako ya kwanza ni kulipa madeni kabla ya kutoa fungu la kumi, basi madeni ndio Mungu wako. Na kwa sababu unayatumikia hayo, kila siku yatakuwa yanaongezeka, na ndio maana madeni hayaishi. Hakuna roho ya madeni wala nini, ila wewe umechagua kuyatumikia madeni, ndio maana yameendelea kuwa mengi kwako. Haleluya.
Kama mwisho wa mwezi ukipataga mshahara wako haufikirii habari ya Mungu, unafikiria habari ya kula na kunywa, basi utakuwa unautumikia mwili wako, na mwili wako unaweza kuwa ndio Mungu wako. Paulo alisema, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kutaka nataka, kutenda sitendi. Neno jema nalotaka kulifanya silifanyi, lakini lile baya nisilotaka kulifanya ndio nalolifanya. Mwili wake unamuongoza. Unisikilize, kule ambako unakutegemea zaidi na kukutumikia zaidi ndiko kutakako kuongoza zaidi. Ukitumikia kazi na biashara zaidi kuliko Mungu, biashara itakupelekesha mpaka utakoma. Kuna watu wanapelekeshwa mpaka na kuku wa kisasa. Yaani kuku wale wasio na baba, mabroiler ya wiki 4. We mtu umezaliwa una umri wako miaka mingi. Yaani anapelekeshwa na kuku. Jamani, vifaranga vyangu. Jamani, vifaranga. Anaumwa na kuumwa. Machozi. Wamekufa watatu. Mungu wangu. Mtajua. Kwa sababu moyo wako na nguvu yako umeipeleka kule, hukumtafuta Mungu kwanza. Ndio maana wakati mwingine Mungu anatakaga, ukiona Biblia inazungumza juu ya malimbuko kwamba unapofanya kazi mshahara wako wa kwanza umpe Mungu. Ukiona Mungu anaona kama umefuga kuku, umeuza, umepata faida 200,000, ile 200,000 ya kwanza, kuku wa kwanza alitaka umpe Mungu kwanza, ili akili yako isipelekeshwe na kuku asio na akili. Akipata vya kwanza anakuwa overall, anakuwa juu ya biashara, juu ya kazi yako. Utapelekeshwa sana kama umeamua kuitumikia inayokupelekesha. Ila ukiamua kumtumikia Mungu, Mungu hampelekeshagi mtu, ila anakupeleka njia iliyo salama na sahihi. Wangapi wananielewa ninachokisema hapa? Tunacheka, tunaongea hapa, lakini nazungumza na mtu ulioko hapa. Mungu anatakiwa kuwa priority kwako. Anatakiwa kuwa chaguo lako la kwanza. Hata saizi hapa tukisema tutoe sadaka, tutajua tuwe unatumikiaga miungu gani. Tutajua tu kama mfukoni mwako kuna 5,000 na 2,000, tutajua unatumikia miungu gani. Angalia usoni jirani yako. Yaani mwambie mfano, zungumza naye tu. Mwambie mfano sasa mtumishi sasa hivi ndio amemaliza, tunatoa sadaka sasa. Alafu una 2,000 na 5,000, tutajua moyo wako uko wapi. Yaani tutajua tu. Hata kama hiyo 10,000 ulionao haina matumizi mengine, tutajua tu moyo wako uko wapi saa hizi. Una buku, una 5,000, una 2,000, una 10,000, tutajua moyo wako uko wapi. Na tutajua jinsi unavyojiandalia mabaya, kwa sababu kuna watu ambao hamtakai kutoa sadaka kwa sababu mioyoni mwenu mnafikiri kuishiwaga tu. Nitapata wapi hela? Hii 10,000 yenyewe ndio hii tu. Kwa hiyo ukisema ndio hii, maana yake umejiwekea ndio tumaini lako na msaada wako, hiyo tu ulionayo. Mmenielewa watoto wa Mungu? Mwambie jirani yako usitumikie miungu mingine. Mgonge kabisa, piga kofi la uso, mwambie usitumikie miungu mingine. Tumikie Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Kesho tutakuwa na hili ombi, sawa eh? Tunacheka hapa lakini nawaambia haya ni maombi ya muhimu sana. Kwa muda mrefu sana tumekuja kanisani lakini hatumtumikii Mungu tunayemjia kanisani. Kwa sababu tumechanganya miungu. Kuna wakati mioyo yetu iko kwa Mungu kabisa, tunaabudu, tunaimba, tunaomba, lakini napokuja kwenye swala la kumthamini na kumjali Mungu, hatupo huko kabisa. So we have to pray. Bwana asifiwe. Nataka tumshukuru Mungu sasa hivi, lakini kesho tutakuja kuombea ili ombi. Kuna hatua zake za kimaombi kama 5 Mungu amenipa, nimeziandika. Hatua ya kwanza, omba hivi, omba hivi, omba hivi, utatoka. Unajua kutoka huko sio kitu chepesi eh? Hakuna kitu kigumu kama kuiacha miungu mingine. Unahitaji kuomba. Tunazungumza tunacheka kirahisi, lakini sio chepesi kama unavyofikiri. Na kama unafikiri natania, sasa hivi chukua, angalia pochi yako, hela zote ulizonazo, afu chagua sadaka ya sasa hivi. Chagua sadaka ya sasa hivi. Chukua, nataka tuombe tumshukuru Mungu. Chagua sadaka yako ya sasa hivi, utaona. Na unachojitetea, nilishapanga.
Yaani angalia tu sadaka unayoichukua sasa hivi. Tafuta sadaka. Tafuta sadaka, tumshukuru Mungu, muda umeisha. Alafu angalia sadaka unayochagua. Utaona tu. Yaani utajiona tu. Hivi mnanielewa mnielewe? Nimekuambia chagua sadaka. Chagua sadaka sasa hivi hapo. Yaani tunaenda na practical. Chagua sadaka sasa hivi hapo. Alafu tuone priority yako ni nani? Ni hela au ni Mungu? Kama haujui hapo nje baada ya ibada hii utaenda kukutana na nini huko mbele, haujui kesho itakuwaje, chagua sasa hivi kitakachokufikisha kesho na ulicho nacho. Utagundua tu kwamba watu wengi sana tuko kwenye miungu mingine, akili ziko kwenye miungu mingine. Unaitenga yani kama ni mwanaume, maana anaogopa kutoa mkaona, ila atakuwa yani anapima uzito. Anaangalia huku na huku, akiona wamuoni. I am very serious. Bwana asifiwe. Jamani, niko serious wapendwa. Nataka wiki hii tubadilishe hata tunavyomtolea Mungu, sawa? Hebu tumuonyeshe Mungu kwamba tunampenda Mungu kuliko vitu vingine vyote. Amen. Kwa chukua sadaka yako, simama. Zawadi gani mimi nitamtolea ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi unasema Bwana
nitamtolea Bwana wangu,
ila
roho yangu tu.
Oh, Baba pokea,
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
tena uzibariki Bwana,
uzijaze
uzijaze baraka zako
pia
pia na roho yangu.
Mnaopiga mziki mnajifunza. Kuna mtu anapiga kama anajifunza hapa, au na nyewe mmeamua kuchagua miungu mingine hapa? Hebu pigeni mziki vya kueleweka. Wewe unayepiga bezi sijui kama unapiga piga, kama upigi weka pembeni, tupige vyombo vingine. Msipige mziki kilegevu, ni hatari kwa Mungu. Lazima tufanye kwa standard, sawa? Nyanyua mikono yako, acheni tu. Nyanyua sadaka yako, nyanyua sadaka yako, funika macho yako, nyanyua sadaka yako, sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa kunipenda sana. Ndio maana umesema na mimi wazi wazi leo juu ya mwenendo wangu, juu ya maisha yangu. Baba wa rehema, Baba mtakatifu, naomba unirehemu, naomba unisamehe Bwana. Ni kweli kabisa, hata nisiposema, sema kwa sauti, hata nisiposema, wewe wajua moyo wangu ulivyo, unajua jinsi ambavyo nimevipa nafasi vitu vingine kuliko vya kwako. Naomba unirehemu, naomba unisamehe Bwana, kwa nguvu ya neema yako unikubali tena jioni hii ya leo, kwa neema yako, kwa uaminifu wako, naomba uniangalie tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nataka nikuombee maombi hapa. Hebu nyanyua hiyo sadaka yako. Nataka nikuombee maombi ya kuepushwa na mabaya. Tumecheka, tumeongea, lakini nataka nikuombee maombi ya kuepushwa na mabaya, kwa sababu ndani ya moyo wangu nasikia kabisa wako watu hapa ambao Mungu ameongea nao kabisa, ila wamechukulia kawaida. Mungu akuepushe na hayo mabaya. Nyanyua hiyo sadaka yako, nimwambie Mungu, Mungu, wewe ulituruhusu sisi tulio watumwa wako na watumishi wako, makuhani wako, kubeba Vya wengine kuvileta madhabahuni pako. Jioni ya leo ninabeba vya watu wako hawa, ninavileta msalabani kwako. Warehemu Mungu wale ambao wamechukulia kawaida. Warehemu Mungu wale ambao hawajaangalia kama jinsi ambavyo ulitaka waangalie. Mungu, tusamehe kwa kutokuwa serious na mambo yako, katika jina la Yesu Kristo. Naziombea hizi sadaka ambazo tumezishika kwenye mikono yetu, uzitakabali na kuzikubali, na utukumbuke watoto wako, e Mungu wa kweli. Ikiwa mioyo yetu ilikuacha wewe, Mungu, angalia hizi sadaka kama alama na ishara ya kukukubali wewe tena jioni ya leo. Tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba pasipo Mungu wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakuhitaji wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Sema haya maneno sasa. Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Kwa haki yako e Bwana, uniokoe hima, uniokoe Bwana Yesu dhidi ya kila uharibifu na mabaya ya aina yoyote ambayo yamepangwa mbele yangu kwa ajili ya tabia ya miungu mingine kuniletea maangamizo. Jioni hii ya leo nakataa maangamizo, nakataa mateso yale ya ghafla yaliyoandaliwa mbele yangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kabisa mauti za ghafla, mateso ya ghafla, magonjwa ya ghafla, ajali ya ghafla kwa damu ya Yesu, hasara ya ghafla ninaikataa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaikataa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaikataa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, kwa nguvu ya neema, kwa nguvu ya rehema, ukaniangalie kwa upya katika neema yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tulia, mchungaji atakutamkia baraka hapa, alafu tutajiandaa kwa ajili ya maombi ya siku ya kesho, na ujiandae pia kwa sadaka maalum ya kesho tunapoombea ili ombi liturudishe kwenye mstari ili tuweze kukaa sawa sawa. Karibu.
Asante. Pokea baraka. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili ya semina, na kama ambavyo mwalimu amesema, kesho kuna maombi maalum kabisa kwa ajili ya kushughulikia miungu, na hatua hizo mwalimu atatuongoza. Kwa hiyo nikusii Mungu akupe nafasi ya kuwahi, lakini pia mwalike na mwingine. Jambo hili limewakamata wengi kisirisiri. Naamini tumepita kwenye taratibu zile za ndoa ambazo tumeelekezwa na wengi, miungu imeunganishwa kwenye kupitia taratibu za ndoa. Hata kama harusi imefanyika kanisani, lakini kwenye process ya mali na vitu vingine kuna vitu vimefanyika mahali pale. Lakini pia kwenye masuala ya misiba kuna vitu shetani anapisha kijanja sana kuingiza roho za miungu. Lakini kuna vingine kama ambavyo mwalimu amesema, hata sherehe za huku mijini tunazozifanya bado zingine adui anazipanda kupitisha vitu fulani. Kwa naamini ipo jambo la muhimu ambalo Mungu ameleta kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mungu akupe neema kesho usikosekane, lakini pia mwalike mwingine. Mungu awabariki sana na watakia.